Haraka haraka nikaanza kujikongoja kuelekea nyumbani, huku nikijiuliza nitamjibu nini mama endapo nitamkuta. Kwani haikuwa kawaida yangu kabisa kuondoka bila kuaga na kuchelewa kurudi kiasi hicho. Kwa bahati nzuri kwa upande wangu, wakati naingia hakuna mtu yoyote aliniona. Nikapitiliza chumbani na kujifungia mlango. Nikajibwaga kitandani huku nikihisi uchovu wa hali ya juu. Mara nikasikia mlango wa chumba changu ukigongwa. Haraka haraka nikabadilisha nguo na kujifunga kitenge ili nionekane kama nilikuwepo muda wote vile. Nikainuka na kwenda kufungua mlango. Ulikuwa wapi muda wote huo? Mama aliniuliza kwa jazba. Nikamwambia nilikuwa nimelala mama. Umelala? Yaani una usingizi gani mpaka nikugongea mlango namna hiyo? Unajua hii ni mara ya ngapi nakuja kugongea mlango? Nikamwambia sikuenda popote mama. Najisikia vibaya sana ndio maana nilikuwa nimelala. Hivi unanifanya mimi bibi yako, si ndio eh? Unafikiri mimi sikupitia huko? Utanieleza ukweli leo. Alisema mama huku akionyesha kuwa na hasira sana. Akanishika kwa nguvu akanivutia kwake na kutaka kuanza kunishushia kichapo, lakini ghafla aliacha na kuonekana akiwa amepigwa na butwaa hivi. Umepata wapi mkufu? Aliuliza mama huku akiuchunguza vizuri mkufu wa dhahabu niliokuwa nimepewa na Jimmy kama zawadi. Kiukweli nilishindwa kujibu. Nikawa najiumauma huku nikianza kutetemeka kwa hofu. Nilijilaumu kwa nini wakati navua nguo sikukumbuka kuvua na huo mkufu. Sijui ni nini kilichomtokea mama. Kwani ghafla aliushika na kuuvuta kwa nguvu ukakatika. Akauchukua na kuondoka kwa kasi. Akauchukua na kuondoka kwa kasi kiasi. Akauchukua na kuondoka kwa kasi chumbani kwangu, huku akiendelea kuuchunguza kwa makini mkufu huo. Nilibaki najiuliza maswali yaliyokosa majibu kuhusu kilichotokea. Basi nikabaki tu chumbani kwangu ambapo haraka haraka nilizificha fedha nyingi nilizopewa na Jimmy chini ya godoro langu, nikiwa na uhakika kuwa mama atarejea tena baada ya muda. Nikiwa na uhakika kuwa mama atarejea tena baada ya muda mfupi. Lakini haikuwa hivyo. Niliendelea kukaa kwa hofu kubwa, lakini mama hakurudi. Zikapita dakika, nusu saa na hatimaye saa moja ikawa imeisha. Sikuelewa kwa nini imekuwa hivyo, ikabidi nitoke chumbani kwangu na kuelekea kwenye chumba cha mama. Kichwani nikitunga uongo kwamba nikifika nimdanganye kwamba huo mkufu ni wa rafiki yangu Nancy, kisha nimwombe msamaha, mambo yaishe. Lakini nilipokaribia mlango wa chumba cha mama, nilimsikia akizungumza kwenye simu na mtu, huku akionyesha kuwa na jazba kuliko kawaida. Ikabidi nijibanze na kuanza kumsikiliza. Mwanaume shetani sana wewe. Yaani sikutegemea kama unaweza kunifanyia ufirauni mkubwa kiasi hiki. Yaani siku zote hizo nakupigia simu hutaki kupokea, kumbe una lako jambo. Ulikuwa unanitafutia sababu, si ndio eh? Sasa lazima utakufa kama mwenzako. Alisema mama kwa hasira, kisha nikamsikia. Alisema mama kwa hasira, kisha nikasikia kishindo kikubwa kilichofuatiwa. Alisema mama kwa hasira, kisha nikasikia kishindo kikubwa kilichofuatiwa na mlio wa simu iliyopasuka. Nikabaki nimeduaa huku hofu kubwa ikizidi kuongezeka ndani ya moyo wangu kuliko awali. Akili ikanicheza haraka kwamba endapo mama atatoka na kunikuta pale mlangoni, naweza kumkasirisha zaidi. Haraka haraka nikanyata na kuondoka kurudi chumbani kwangu. Ile naingia tu, nilisikia mlango wa chumba cha mamangu ukifunguliwa. Akatoka na kutembea haraka haraka kuja chumbani kwangu. Kufumba na kufumbua, mama aliingia chumbani kwangu na kuja kunivaa mwilini kwa nguvu. Uso wake ulikuwa umefura kwa hasira kama nyoka kobra.
huku macho yake yakiwa mekundu sana, yani kama mtu ambaye amevuta bangi.